Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta amani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu niombeni nami nitakuitikieni. Ma hiya thamarat allati nastajniha min hadhihi alaya, ni yepi matunda tunayoyachuma kupitia aya hii? Waqala rabbukum, na amesema Mola wenu. Arrabbu huwa Allah, mlezi hapa Arrabb ni Allah subhanahu wa ta'ala, na ametumia lafz Arrabb, ametumia jina na tamko la Arrabb, huwa alladhi yurabbi alkhalqa, ni yeye ambaye analea viumbe. Ma min alamin illa Allah huwa rabbuhu, hakuna kilimwengu chochote min kainati alhayy, katika vile viumbe vilivyo hai, isipokuwa mlezi wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake nini? Allahu huwa razzaqu dhul quwwati almatin, Allah ndiye mwenye kuruzuku, mwenye nguvu zilizo madhubuti. Waqala rabbukum ud'uni astajibu lakum, amesema huyu mlezi wenu ambaye riziki zenu, uhai wenu, kufa kwenu, kuwa nyinyi hai, vyote vinatoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa ndiye mlezi wenu, ndiye mtegemezi wenu. Qala ud'uni astajibu lakum, amesema niombeni nami nitakuitikieni. Ad-du'a, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Kwa maana wewe kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye kufanya ibada ya mwanzo. Inabidi ujinyenyekeze kwa Allah, upeleke mahitaji yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, upeleke haja zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, upeleke matatizo yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivi Allah amekupa ahadi, inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad astajibu lakum. Allah akakupa ahadi kwa kumwomba kwako wewe atakuitikia. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuitikia dua kwa wale ambao watakaomuitikia. Anasema Allah katika aya nyingine, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, hakika mimi niko karibu, naitikia maombi ya wenye kuniomba, lakini kwa sharti wao waniitikie. Miongoni mwa masharti ya dua ni wewe kuwa ni mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuyatekeleza anayoyaamrisha na kuacha yale anayoyakataza. Usiwe ni mwenye kula haramu, usiwe ni mwenye kufanya ya haramu.
Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Allah subhanahu wa ta'ala anasimulia katika aya ya sura Tauba kuhusiana na kadhia ya Mtume alayhi salatu wassalam alipotolewa na makafiri wa Makka, alipokuwa amekimbilia katika pango. Illa tansuruhu, kama msipomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad nasarahu Allah, hakika Allah alishamnusuru. Idh akhrajahu alladhina kafaru, Pindi ambapo wale waliokufuru walipomtoa katika mji wa Makka na kutangaza dau nono, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni most wanted, kwamba atakayempata zawadi nono ya ngamia itatolewa kwake. Faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar, alipokuwa mtume ni mmoja ya wawili waliokuwepo pangoni. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan, pindi aliposema kumwambia sahiba wake ambaye ni Abu Bakar, usihuzunike, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala yu pamoja nasi. Aya hii ni msingi mkubwa katika kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliambiwa wale kipindi kile, na aya imekuja katika mtiririko wa aya zinazoonyesha kwamba walikataa kutoka jihad katika vita vya Tabuk. Illa tanfiru yu'adhibukum Allahu adhaban alima, kama msipotoka kwenda katika jihad Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibuni adhabu iumizayo. Kisha Allah akasema illa tansuruhu, kama msipomnusuru mtume kwa kutoka kwenda jihad, basi Allah subhanahu wa ta'ala alishamnusuru hapo mwanzo. Kuto kushiriki katika nusra ya mtume alayhi salatu wassalam haimaanishi kwamba Allah amemwacha mtume wake, bali alishamnusuru hapo mwanzo. Katika kipindi chetu sisi, zama zetu, tunatakiwa tumnusuru mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kufuata mwenendo wake. Kumnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam, kuyachukua maisha yake tuyaingize katika maisha yetu ya kila siku. Huu ndio ukweli wa kumnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametuachia kitabu, ametuachia sunna zake ambao ni mwongozo wake, ambapo mtume amesema kama mtu atashikamana na mwenendo wake huo anakuwa hapotei. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di, nimekuachieni kitu ambacho kama mtashikamana nacho hamtopotea baada yangu. Ni kitabu cha Allah na sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Illa tansuruhu, kama msipomnusuru mtume. Hii ni risala imfikie kila Muislamu, kila muumini, kwamba anatakiwa asimame kidete, asimame kifua mbele katika kuyaendeleza yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo. Na watu kama watakataa, wakidhani kwamba kuacha kwao kufuata haya mafundisho kama vile ni kumkomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam au mtume atapata hasara, la, faqad nasarahu Allah, Allah alishamnusuru kwenye kipindi kigumu, yuko yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Anatoka Makka, anakimbia, hakuna pa kwenda, watu washazagaa kila sehemu wanamtafuta, kaingia pangoni yeye na Abu Bakar. Makuraishi wanakuja mpaka katika mlango wa pango. Abu Bakar anasema, ewe mtume wa Allah, lau mmoja wao angeangalia chini ya miguu yake basi angetuona. Mtume anamwambia Abu Bakar, ma dhannuka ya Aba Bakar bithnaini Allahu thalithuhuma, wadhani nini ya Abu Bakar kwa watu wawili ambao Allah jalla jalaluhu ndio watatu wao. Kama kipindi hiki kigumu Allah alimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka katika mtego huu, katika mazaki hii, basi hatomwacha chini mtume, hatoziacha sunna zake mpaka kiyama kitakaposimama. Iwe ni ukumbusho kwa Waislamu wote kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anahitaji kunusuriwa. Sasa hivi tunusuru sunna zake, tunusuru mienendo yake. Illa tansuruhu, kama msipomnusuru yeye basi Allah subhanahu wa ta'ala alishamnusuru pindi ambapo alitolewa na wale waliokufuru katika hijra Mtume sallam alipokuwa anaelekea katika mji wa Madina.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Tauba aya nambari 40, A'udhu billahi minash shaitani rajim, illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana faanzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu biruhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru as-sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sahibu wake Abu Bakr Siddiqi radhiyallahu anhu kufukuzwa katika mji wa Makka, na wakawa wanafanya harakati za kuhama kwa ajili ya kwenda Madina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijificha katika ghari Thawr, katika pango la Thawr, akiwa yeye na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Allah tabaraka wa taala Akamhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahibu wake Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu baada ya kuona ya kwamba Makuraishi wa Makka wanamtafuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kumdhuru, kwa lengo la kumuua, Abu Bakar Siddiq ikawa amehuzunika sana kiasi kwamba Makuraishi wa Makka walikaribia karibu kabisa kuweza kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahibu wake Abu Bakar Siddiq, mpaka Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ikawa analia kwa kuona ya kwamba laitani kama hawa makufari wataangalia chini ya miguu yao, basi wangelimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Allah tabaraka wa taala anasema, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, ikiwa nyinyi hamtokuwa tayari kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad nasarahu Allah, hakika Allah tayari amesha mnusuru. Hii ni dalili tosha ya kwamba Allah tabaraka wa taala, ikiwa wewe uko naye ukawa unamtarajia, basi Allah subhanahu wa taala huwa yeye naye anakusaidia katika madhila uliyokuwa nayo. Mshike Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, kwa sababu Allah tabaraka wa taala atakutosha. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta amani.